Sasa industry ya Marekani imeamua kumuunga mkono Kanye West kwenye swala lake na kampuni ya Adidas mara baada ya producer Swizz Beatz kufunguka ya moyoni na kuwakanda Adidas. Sasa leo imekuwa ni zamu ya legendary bwana P Diddy, kwani naye hajataka kubaki nyuma kwenye swala la kumkingia kifua rapa mwenzake. P Diddy kabla ya kumkingia kifua Kanye West aliamua kuomba baraka zote kwa Kanye West ili aweze kufanya hivi. Alimcheki inbox na kumtumia text, tafadhali unaweza nitumia chochote, naweza posti kwa ajili ya kusapoti. Sitovaa Adidas maisha yangu yote kama hawatokitendea haki. Kisha Kanye West alimjibu, tumsifu Mungu na kupenda, ikimaanisha kuwa tayari amemruhusu na amempa idhini ili aweze kufanya hivyo. Sasa P Diddy hakuchelewa, aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwabwatukia Adidas. Tangu enzi za DMC, Adidas wamekuwa wakitumia hip hop kujenga brand yao na kutengeneza mabilioni kutoka kwenye tamaduni zetu, lakini hivi sasa sisi ni zaidi ya watumiaji, sisi ni wamiliki. Kanye West na Yeezy ni sababu ya Adidas kuwa hai kwenye tamaduni mpaka leo hii. Tunajua thamani yetu, nimeacha kuvaa bidhaa za Adidas mpaka pale watakapoliweka hili sawa. Tunawatakia kupeana support, kila mtu aliposti hii tafadhali. Aliandika hivyo P Diddy. Na kama tunavyojua bwana, wenzetu wakiamua la kwao basi huwa wameamua. Kwa swala la Adidas na pamoja na Kanye West, naona limekuwa kubwa sana. Sasa tusubiri tu kwamba nini kitaendelea au nini kitatokea huko mbele. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.